13 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025 tunakutana hapa kuweza kujadili yale yote ya kimchezo kutokea hapa nyumbani Tanzania. Tukiwa tunajua kwamba jana Young Africans wameweza kushinda ushindi wa goli 1-0 mbele ya Al Hilal Omdurman, lakini Simba pia hawakuwa mbali, wao wameweza kutoa suluhu ya goli 1-1. Na hapa pembeni yangu nipo na Justine Kessy ambaye yeye ataenda kutupa uchambuzi kinefu kabisa kuhusiana na mechi hizi mbili kubwa. Na sasa moja kwa moja tuungane naye. Bwana kaka, habari za asubuhi bwana.
Bana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Vitu ambavyo huwa nafurahi ni kuianza wiki ya ambayo imetokana na mafanikio kinchi kiujumla kwenye eneo la kimichezo. Michezo ndo maisha yetu, michezo ndio ugali wetu, michezo ndio pahala ambapo panatufanya akili zetu zitulie.
Ndio.
Kwa mwanahabari yoyote yeyote yule wa habari zozote zile, anapoamka mwanzo wa wiki akiwa na taarifa zilizoshiba, inakuwa ni siku nzuri sana kwake kazini. Yaani kazini kwake kunapo kazi ya kufanya. Yeah.
Naam, jana Simba Sports Club wameweza kutoa suluhu ya goli 1-1, goli ambalo mchezo ambao ulikuwa mzuri kwa pande zote mbili. Pengine nyinyi jicho la uchambuzi, mchezo umeona ulikuwa katika hali gani?
Upi sasa, kombe la shirikisho ama
Kombe la shirikisho, nimesema Simba Sports Club.
Simba mnyama ameendelea kuaminisha kwamba yeye ni mzoefu wa michuano ya kimataifa kwa maana ya nembo yao brand. Lakini ukija kwenye uhalisia wa kikosi pamoja na benchi la ufundi ni faraja, na tulianza kuliona hili kwa kocha Fadlu Davids kwamba ni mwalimu ambaye ana kitu kikubwa atakuja kuisaidia Simba. Sifa za pekee ambazo tulikuwa tukizitoa, mfano mimi za wazi, ni kuwa na asilimia zaidi ya 70 ya nyota wapya kwenye kikosi, alafu wewe na benchi lako la ufundi wapya, alafu mnaendelea kufanya mipango ya muda mfupi kubakiza ile nembo au brand ya Simba kuonekana kweli hii ni timu kubwa, kuwa na mwendelezo wa kusema kwamba kuna pahala wanaelekea, lakini kwa sasa kuna kitu wanakifanya kidogo. Yes, nidhamu ya hali ya juu. Kwangu inanishangaza ni mwalimu mgeni kwa mara ya kwanza kwa klabu ya Simba. Tukija kwa miaka tu hapa 8 iliyopita, klabu ya Simba, makocha waliofanikiwa pale Simba, huwezi kumsahau Patrick Aussems na huwezi kumsahau Steven.
Ndio. Van der Broek.
Yes. Hawa huwezi kuwasahau moja kwa moja kwa miaka ya hivi karibuni.
Karibu.
Lakini kuna kocha ambaye aliifikisha pia robo finali hapa juzi, kama sio Robertinho Benchika. Ni Benchika.
Benchika.
Sawa eh? Sasa kama hawa Benchika of course profile yake ni kubwa. Robertinho profile yake ni kubwa. Lakini ukija kwa upande wa Fadlu Davids, ni kocha ambaye hajawahi kuwa kocha mkuu wa klabu kubwa kama Simba. Hapa naeleweka.
Ndio.
Lakini tayari ameweza kuchukua alama 4 ugenini kwenye group stage. Patrick Aussems hakuweza hilo. Steven hakuweza hilo. Kama nimesahau basi bahati mbaya. Lakini yeye sio tu kwamba Benjamin hatoki mtu. Hata akija huko wa kwenu anaweza kusababisha timu yake ikaqualify michuano ya kimataifa. Yes, kombe la shirikisho si kubwa kama lile kombe la klabu bingwa kwa maana CAF Champions League, lakini ni michuano ya kimataifa. Na kwenye grupu la Simba A, sio tu kwamba kwenye kombe la shirikisho kuna mabingwa wawili wa kihistoria, Constantine na ule CF nini sijui, umeelewa?
Same.
Kwa nini Sfaxien ndio bingwa wa muda wote mara tatu wa kombe la shirikisho, 2008, 2009 na baadaye 12, 13. Lakini Constantine amelichukua pia ili kombe nadhani mara mbili. Kwa tayari grupu la Simba kwenye ishu ya kombe la shirikisho inawamba kwelikweli. Lakini twende kwa hao Bravos. Ni wabovu? Hapana, ni timu ambayo inaenda kuchukua alama 10 kama ikimmaliza Sfax. Si kama naeleweka? Kwa sababu ana alama 7, ana uwezo wa kuchukua alama 3 kwa yule CS bingwa wa kihistoria. Kwa maana hiyo kundi la Simba lilikuwa na timu ambazo ni nzuri. Hapa naeleweka, kuna timu bora na timu nzuri. Maana pia kauli zangu huwa sikosei. Kwa ubora lile kundi kwa sasa Mwenye ubora walau unaonekana kwenye kucheza na matokeo kwa haraka, lazima tuwape pongezi zao Constantine, kwa sababu Constantine amechukua alama kwa wale wote wale, amechukua alama kwao wale, kachukua kwa Bravos, kachukua kwa CS nini, kachukua kwa Simba.
Paksai
Kweli sio kweli?
kweli.
Kwa Simba akiweza kuchukua alama kwa Constantine Benjamin, itadhihirisha na yeye ni bora kwenye hilo group.
Benjamin Mkapa.
Anayeweza kugonga wenzie huyo ndio bora, kama ilivyo kundi la klabu bingwa upande wa Yanga. Sasa kundi A alivyo yule Al Hilal Omdurman kagonga wale wengine wote.
Hilal Omdurman. Naye kaja jana kagongwa.
Sasa Yanga amegonga wote, akimmaliza hapa MC Alger, na yeye anatuthibitishia na yeye alikuwa bora kwenye hilo kundi. Hapa naeleweka.
Ndio.
Performance ilingane na matokeo na mafanikio. Yaani timu bora sio form. Timu bora sio form. Unaweza ukawa na fomu bora lakini usiwe na timu bora. Bora inatakiwa kuwe na mwendelezo. We good?
Yeah.
Performance na mafanikio currently ulipotoka au unatuahidi unapoelekea ni pazuri. Kwangu mimi, moja kati ya timu ambazo zinakuendelea kukuahidi zinaenda kuwa timu bora, Simba ipo. Nimekuwa nikizungumza hili tangu Novemba mwaka jana, Disemba na sasa Januari, naendelea kusema Fadlu anawatendea haki walio risk kumkabidhi timu kocha ambaye hana daraja la juu. Ukitoka kwa Benchika, kocha ambaye alikuwa top 3 ya makocha wote Afrika, bingwa wa Super Cup akimfunga Al Ahly, yeye akiwa bingwa wa USM Alger dhidi ya Yanga kombe la shirikisho, akamfunga Al Ahly bingwa wa klabu bingwa na kuchukua Super Cup, ilimfanya aende top 3 ya makocha wote Afrika. Kuja kwa Fadlu ambaye ametoka kuwa kocha msaidizi kwa timu ambayo haikuwa bora Afrika, maana yake Simba waliriski, na ndio maana hata dau la kumpata Fadlu halikuwa gumu. Hapa tumeelewana vizuri eh? So Simba kwanza pongezi, Fadlu kawatendea haki. Alafu wale nyota naomba niwape pongezi kusikiliza maagizo ya benchi la ufundi. Nidhamu ambayo yanayoonyesha Simba michuano ya kimataifa wakiwa ugenini ni nidhamu kubwa sana. Simba kwenye mchezo wao dhidi ya Bravos hawakuperform vizuri Benjamin, ila walipata matokeo. Performance na matokeo ni vitu viwili tofauti. Bravos waliperform, lakini matokeo aliyapata nani? Simba. Kwa sasa hivi wanaendelea kuimprove. Performance inapanda na matokeo wanayafanyaje? Wanayapata. Of course nisiwe mnyimi wa pongezi. Nimekuwa na mchallenge sana Kibu Dennis Prosper.
Prosper, yeah.
Ana performance nzuri sana kwenye michuano ya kombe la shirikisho. Attempt zake anapoaminika pale juu. Kwanza anachezeshwa kama namba 9 kivuli. Nimekuja kugundua Fadlu ana uwezo kumtumia namba 9 kivuli kutokea pembeni au hata akiwa namba 10. Hiyo ni pongezi ya dhati sana kwa sababu jana zaidi ya mara 4 au 5 amejaribu ku attempt, sio kwa mashuti tu, hata kwa vichwa. Kuna kimoja alikuwa afunge kama alichofunga Benjamin hapa. So kwangu mimi pongezi kwa benchi la ufundi la Simba kwa kuwatendea haki uongozi na walioamua kumwamini kumpa kazi ile ya benchi lile la ufundi, na pongezi kwa nyota wa Simba kufuatisha maelekezo ya benchi la ufundi, kwa sababu kusikia na kusikiliza ni vitu viwili tofauti. Kuhear na kulisten, two different things. Anayesikia anaweza, hata hapa tumekaa tunafanya mahojiano, inawezekana kuna mtu anasikia lakini asikilizi, yani abebi yale tunayoyaongea hapa.
Tunayoongea hapo.
Kwa kusikiliza, listener, wachezaji wa Simba wamekuwa listeners wazuri kwa kocha wao na benchi la ufundi, napo pia ni pongezi. So mimi naiona, nilisema toka awali deni langu kwa Simba litaanza kuishia nusu fainali kwa michuano hii ya kombe la shirikisho, na yenyewe nusu fainali kwa sababu Simba ina upya mwingi. Lakini ingekuwa ni kile kikosi ambacho kina ubora cha kina Miquissone, Chama na nani, wale wana experience na washaka pamoja, wangekuwa na bench na kocha wao wa muda mrefu, basi binafsi ningekuwa na deni kubwa sana kwao kuhitaji hata wafike fainali hata ubingwa. Yes, kwa sababu robo hizi fainali washaingia almost mara 4, kombe la shirikisho mara moja, so hapa wanatakiwa watoke sasa. Yes.
Jana Che Fondoh Malone bado ameendelea kutoa boko na kuisaidia timu pinzani kuenda kuweza kushinda goli. Pengine udhaifu wa Che Fondoh Malone ni upi mpaka anaweza kusababisha timu pinzani iweze kuwafunga na kumpotezea kipa Musa Kamara Pimpin kutoka na clean sheet?
Kwanza nirejee maneno yangu. Mimi huwa ni mtu ambaye naishi sana kwenye maneno yangu. Hii ni mara ya tatu natamka hili neno. Bado kuna tatizo la mazungumzo katika mabeki wakati wa Simba. Kamara ameshindwa ku step up na kuwa mkali kwa mabeki wake wakati. Na mlaumu Che Malone Fondoh, nampunguzia lawama Hamza.
Abdurazak Hamza.
Abdurazak nampunguzia kwa sababu ni mgeni kwenye eneo la kazi. Kamara, kipa yoyote bora lazima awe mkali. Yani sitaki excuse. Hakuna kipa mpole, na kipa mpole hawajawahi fanikiwa dunia hii. Tangu dunia kufanyaje kuumbwa. Makipa huwa wanatia mpaka makofi mabeki. Peter Schmeichel alikuwa anafanya hivyo, that's why alikuwa kipa bora Uingereza. Lakini Peter Cech alikosa hiyo, lakini John Terry alilipata hilo Chelsea. Sergio Ramos alipewa hiyo Real Madrid. Umeelewa vizuri eh? Lazima kuwe na kiongozi nyuma. Che Malone Fondoh, huu msimu wako unaenda wa pili na Simba, si ndio?
Ndio.
Lazima ustep up. Hamza amekukuta, Kamara mpole. Talk. Umeelewa? Beki wakati lazima, yani timu yoyote lazima igawanyike katika vipindi vitatu. Kiongozi wa nyuma, kiongozi wa kati na kiongozi wa wapi? Wa mbele. Tayari moja kwa moja huwezi kukataa uongozi wa Che Malone Fondoh. Lazima step up. Makosa yapungue, awaongoze wenzie, awe mkali, awapush. Umeelewa? Kuwa na nahodha Mohamed Hussein Zimbwe haihusiani na kiongozi kwenye kiwanja. Chelsea iliyokuwa na mafanikio ya Jose Mourinho ilikuwa na John Terry, Lampard na Drogba. Manchester United ilikuwa na Peter Schmeichel, Roy Keane, juu yao alikuwa anaongoza Giggs. Na ukiwa na timu ambayo ina viongozi zaidi ya wawili ni faida. Ndio maana Man United baadaye alipoondoka Roy Keane, Gary Neville alichukua kitambaa. Naye alikuwa beki lakini kiongozi na mkorofi. Umeelewa eh? Wayne Rooney baadaye aliwaongoza kina Rashford. Yaani lazima uwe na kiongozi katikati, lazima uwe na kiongozi nyuma. Unaona Man United sasa hivi nyuma Harry Maguire, katikati Bruno Fernandes, umeelewa vizuri, au Casemiro akicheza juu anakuwa Bruno. Lazima uwe na kiongozi kwenye kiwanja, kwenye eneo la kiwanja. Yanga Diarra anawaongoza. Achana na hodha Dickson Job pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. No. Diarra ndo anawaongoza pale nyuma. Profile yake, ukubwa wake, status yake, umeelewa eh? Alafu pale Aucho, tunaona Aucho sio captain, lakini kinapotokea jambo lolote anaenda kulalamika kwa refa ni nani?
Yeah.
Khalid Aucho. Lazima ustep up. Umeelewa vizuri eh? So mimi kwenye hilo natoa lawama kwa Che Malone Fondoh. Hii inaenda makosa kama sio mechi ya tatu ya nne sasa. Kumekuwa na huo mwendelezo. So no.
Pengine kiwango kimeshuka au
Kwa kiwango kishuka hapana, potential yake ni kubwa sana. Mchezaji ana kipaji sana na uwezo sana. Profile yake of course Cameroon amekuja hapa kama MVP, kumbuka kabla hajatua hapa. Ni beki mahiri sana. So awatendee haki watu wa Simba. Yes, apunguze makosa.
Jana Simba Sports Club wameweza kupiga mashuti takriban 25. Katika mashuti 25 Yeah.
Zaidi ya sita yakiwa Kibu Denis.
Mashuti 6 yamelenga lango, lakini mashuti 19 hayajalenga lango. Tunaweza kusema safu ya Simba ni nzuri lakini butu, kwa sababu hawawezi kuconvert nafasi wanazozipata kuwa magoli.
Kila jambo lina hatua na hatua ni progress. Simba wametoka kutokuwa kucreate nafasi nyingi and now wamefika wana create nafasi nyingi. Kwa hatua ya mwisho ni kwenda kuconvert nafasi nyingi ziwe magoli. Tuendelee kuhojiana hilo. Wapo kwenye hatua nzuri. Walikuwa hawatengenezi hizo nafasi. That's why right now unazizungumzia kwamba umeziona zinatengenezwa.
Kwa huko ndio ukuaji. Jambo lolote lenye hatua lina ukuaji. Ulikuwa hawawezi kutengeneza nafasi nyingi, walikuwa wanakuzuia muda mrefu, wanacheza objective football, direct football. Wakija mara moja papo wanataka wapate goli, warudi, wanakuheshimu, wanaenda tena papo wanapata goli, wanarudi, wanakuheshimu. And now wanatengeneza nafasi nyingi. So kilichobaki ni kuendeleza kutengeneza umakini ili wa convert zile nafasi kuwa magoli. Kwa kwangu mimi siwezi kutoa lawama yoyote, natoa big up kwa benchi la ufundi na timu kiujumla kufuata maelekezo inachotakiwa. Yes.
Miongoni mwa statistics kwa kila mchezaji kutokana na attempt ambazo amezifanya, Elie Mpanzu naye amekuwa na attempt bora, amepiga zaidi ya mashuti 8 langoni. Pengine kiwango chake wale ambao bado walikuwa wanambeza akaja lakini ashinde. Wao wanataka mchezaji ukiwa mzuri ni ashinde tu. Kiwango chake jana kilikuwa ni fantastic kwa namna gani?
Kwa sababu bado hajaonesha, sitaki dhambi. Uwezo wake unajulikana, level yake inajulikana, kwa sababu unaweza ukawa na uwezo lakini hujafika level ya juu, unaonekana unaelekea huko. Kwa Mpanzu ni mchezaji wa ngazi ya kati kwenda juu, sio ya juu kabisa Afrika, ni ya kati kwenda juu. Aliyoyafanya tunayajua. Ameanza kuonesha kitu, yes. Kwa sasa ni machachari, bado hajakuwa hatari. Yaani uhatari sio kosa kosa. Uhatari ni end product yako, either katika kufunga, kucreate nafasi au kutoa pasi ya goli. Kuna vitu hivi vitatu: chance creation, assist au kufunga. So kwa sasa ni machachari. Akianza kudeliver hivyo vitu kikamilifu, ataenda kuwa hatari. Ndio maana nimesema ni wa ngazi ya kati kwenda juu. Yes.
Simba Sports Club ameingia katika hatua ya robo finali ikiwa bado ana mchezo mmoja mkononi. Pengine msimu huu umeonekana utofauti gani ukiangalia na misimu mingine ambao wameshiriki klabu bingwa pamoja na kombe la shirikisho kwa ujumla?
Sio mara ya kwanza Simba kuqualify kabla hajamaliza michezo. Ameshafanya hilo kwenye klabu bingwa. Alichokifanya mchezo wa mwisho ni kutafuta nafasi aongoze kundi na akaongoza Al Ahly, mabingwa wa Afrika walienda kuwa wakati huo.
Aongoze kundi ya.
So kwangu mimi ni jambo la kawaida, tena kombe la shirikisho jambo la kawaida, sifa zinabaki pale pale. Benchi la ufundi na nyota wapya waliokuja, kocha kuendelea kuwaunganisha na kufuatisha maelekezo yao. So bado naendelea kuipa nafasi Simba ya kuendelea kujitengeneza zaidi, lakini naiona inaelekea pazuri kwa sababu inakupa hichi cha sasa hivi kidogo, huku ikikwambia mimi naelekea pazuri. Yes.
Ile nusu finali ulikuwa unaisema wewe kwamba pengine anaweza kufika hapo kwa kiwango alichokuwa ne?
Nembo yao ndio inaonifanya ni wadai nusu finali. Nembo yao, yani ile brand ya Simba na makubwa aliyoyafanya, numbers walizonazo, ndio maana walikuwa host wa michuano ya AFL 2024 Disemba.
Brand ya Simba ya.
Infantino ndani, Arsene Wenger ndani, umeelewa vizuri eh? Dr. Motsepe ndani na wajumbe wengi tu wa FIFA na CAF. So kwangu mimi ile brand ya Simba ndio inayoidai iweze kufika nusu, ikiwezekana fainali, lakini kwa kikosi kilivyo na benchi la ufundi bado sina deni nao sana.
Wachezaji na mwalimu wanaonekana wana muunganiko mzuri kiwanjani mpaka nje ya uwanja.
Wana deliver kwa kiwango ambacho tayari kwa kuanzia wameanzia pazuri. Let me mind you na mtazamaji wa channels hizi. Fadlu amekuja hapa Juni kama nakosea Julai. So tunamhesabia Agosti, September, October, November, December.
September
Those only 5 months. Na wachezaji wengine wamekuja late kabisa. So mimi kama Awesu alichelewa kujiunga, Mavambo alikuja kidogo late, lakini huyu wa Januari kaja hapa Elia Mpanzu, vitu kama hivyo. So naendelea kutoa nafasi ya wao kuendelea kuimprove. Wana timu nzuri, bado haijakuwa timu bora. Kuna timu nzuri na timu bora.
Timu bora.
Anatengeneza timu nzuri, ikishaanza kupata mafanikio, kuwa na mwendelezo, hapo ndo inaenda kuwa nini bora.
Kwa pengine anaweza akawa kama Ivory Coast kama sikosea, ambao walichukua bingwa kombe la CAF, wale ambao walipita kwa best loser.
Si tofauti.
Uwezo kuwatofautisha.
Simba hawezi Simba ni giants ya Afrika.
Uwezo kwa
Simba ni moja kati ya giant ya Afrika. Top 8 ya klabu bora Afrika yumo. Ndio maana alihost AFL. Mbona tunarudi nyuma? Simba ni giant na wadai kwa ugiant wao. Umeelewa? Namaanisha team. Ndio maana kuna leadership hapo, kuna nini na nini. Lakini ukija sasa kupangua kitu kimoja kimoja, kila mtu na maeneo yake, benchi la ufundi ni jipya.
Sawa, eh? Na baadhi ya nyota ni wapya, ndio maana nasema wana timu nzuri, hawana timu bora. Kuna pahala vitu havijakamilika, yeah.